Hali gani mwanamichezo popote ulipo, karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa La Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama madokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Naambiwa klabu ya Manchester United haijafunga goli lolote pale dimbani Anfield tangu mwaka 2018, na mara tatu zilizopita ambazo mchezaji wa Chelsea amefunga goli na kupiga asisti katika mchezo wa ligi kuu Premier League ni Kinda Cole Palmer akifanya hivyo dhidi ya Sheffield United, Tottenham Hotspur na Burnley. Pia Manchester City imeshinda mchezo mmoja tu kwenye michezo yao sita iliyopita ya ligi kuu Premier League, wakishinda mchezo mmoja, wakidraw minne, wakipoteza mchezo mmoja. Vilevile Everton sasa imeshinda michezo yao minne mfululizo bila kuruhusu goli kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2002, wakifanya hivyo kwenye ushindi wao 1-0 dhidi ya Nottingham Forest, 3-0 dhidi ya Newcastle, 2-0 dhidi ya Chelsea, 2-0 tena dhidi ya Burnley. Na tathmini ya timu zilizoondolewa mara nyingi hatua ya 16 bora kwenye historia ya UEFA Champions League ipo kama ifuatavyo: Arsenal akitolewa mara 9, FC Porto mara 8, Real Madrid mara 8, Chelsea mara 6, Juventus mara 6 na Olympique Lyon mara 6. Arsenal baada ya kupotea kwa misimu zaidi ya minne kwenye shindano hilo hatimaye imerejea tena. Tusubiri kama wataweza kuuvunja mwiko huo au wataendelea kusota kwenye hiyo hatua. Na Liverpool imeshinda michezo yake ya ugenini kwenye Premier League kwa asilimia 67 dhidi ya Crystal Palace. Katika michezo yao 15 waliokutana wamefanikiwa kushinda michezo 10 na zinakuwa ni asilimia kubwa miongoni mwa timu waliocheza nayo zaidi ya mara 10 katika shindano hilo. Na Liverpool pia tayari wameshashinda michezo minne ya ligi kuu Premier League msimu huu wakiwa wameruhusu goli wa kwanza, idadi ya juu kuliko timu nyingine yoyote msimu huu wa 2023-24, na mchezo mmoja zaidi kuliko walivyofanya msimu mzima uliopita ambapo ilikuwa ni michezo mitatu walipotokea nyuma na kushinda mchezo. Vilevile Crystal Palace sasa imepoteza michezo minne mfululizo ya ligi kuu Premier League uwanja wa nyumbani chini ya kocha mmoja kwa mara ya kwanza kabisa tangu wapoteze michezo sita mfululizo chini ya kocha Alan Pardew mwezi Machi 2016. Pia kadi nyekundu ya Jordan Ayew dhidi ya Liverpool ilikuwa ya kwanza kwake akiwa na Crystal Palace kwenye Premier League, na vilevile kadi zake zote tatu katika shindano hilo zote zimepatikana akiwa na timu tofauti. Pia akipata kadi nyekundu dhidi akiwa na Swansea na akipata kadi nyekundu tena akiwa na Aston Villa. Na Dejan Kulusevski anakuwa mchezaji wa nne wa Spurs kufunga goli na kuasisti kwenye michezo mfululizo ya ugenini katika Premier League baada ya Dimitar Berbatov kufanya hivyo, Son Heung-min na Harry Kane. Kulusevski akifanya hivyo dhidi ya Nottingham Forest. Na Spurs imefunga goli kwenye michezo 15 ya ligi kuu Premier League ugenini kwa mara ya kwanza tangu waende michezo 16 mfululizo kati ya Novemba 1984 na Agosti 1985. Vilevile klabu ya Nottingham Forest haijashinda mchezo wowote kwenye michezo yao 9 ya Premier League ambayo mshambuliaji wao tegemezi Taiwo Awoniyi hajaanza katika hiyo michezo, wakidraw michezo mitatu wakipoteza michezo 6, huku pia michezo yao yote mitatu waliopata ushindi Taiwo Awoniyi alianza kwenye kikosi chao cha kwanza, mchezaji muhimu. Lakini sasa hivi wana mbadala wao mzuri Chris Wood, naye amekuwa akifanya vyema. Na Richarlison sasa amefunga goli kwenye michezo mfululizo wa ligi kuu Premier League kwa mara ya kwanza tangu mwezi Mei 2022 akiwa na Everton. Kwa sasa ana magoli matatu katika michezo yake miwili iliyopita ya ligi kuu na Spurs, idadi kubwa kuliko alivyofanya kwenye michezo yake 39 ya kwanza tangu alipojiunga na klabu hiyo. Na vilevile Spurs sasa imeonyeshwa kadi nyekundu mara 4 msimu huu kwenye Premier League, wakijiunga katika orodha ya timu zilizo na kadi nyekundu nyingi msimu huu wakiwa pamoja na Liverpool kuliko timu nyingine yeyote, huku kadi hizo Za Spurs mbili zikienda kwa kiungo Mali Yves Bissouma, na kadi hiyo nyekundu kwake inamfanya awe mchezaji wa saba wa Spurs kutolewa kwa kadi nyekundu mara mbili katika msimu mmoja wa Ligi Kuu Premier League, na kwa mara ya kwanza tangu Kyle Naughton afanye hivyo kwenye msimu wa 2014-15. Na vilevile Chelsea imeshinda michezo mfululizo ya Ligi Kuu Premier League dimba la nyumbani kwa mara ya kwanza tangu waende msururu wa michezo mitatu kiushindi mwezi Oktoba 2022, wakishinda dhidi ya Brighton na Sheffield United, pia wakipata ushindi mara nyingi kuliko walivyofanya kwenye michezo yao 14 iliyopita wakiwa dimbani Stamford Bridge, ambapo katika michezo 14 walifanikiwa kushinda mchezo mmoja, wakidraw saba, wakipoteza michezo sita. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger, ila nikuombe ewe mdau wa Jukwaa la Michezo, usisahau kusubscribe chaneli yetu ili tuendelee kupashana yanayojiri viwanjani. Asanteni.